Ufundi na nini, lakini mimi siamini kama Simba inaweza kufika kwenye kilele cha mafanikio ya malengo aliyojiwekea yote katika msimu huu, malengo yote waliojiwekea kama viongozi wao hawatashikamana.
Ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa na kuchukua mataji yote ya ndani.
Mimi naamini ni muda sahihi kwa viongozi wa Simba wote wawe na interest moja. Shida iliyopo Simba inaonekana kama kuna makundi ambayo yana interest tofauti ambazo zote zinajificha kwenye malengo ya kutaka Simba ifanikiwe, lakini wanafikaje kwenye mafanikio? Kila upande una namna ambavyo unafanya vitu, na mbaya zaidi ni kwamba upande mmoja unapigishwa shoti, mwingine unacheka, yani usajili wao. Kwa hiyo mimi kwangu naamini viongozi wa Simba ili timu yao waone inafikia mafanikio waliojiwekea kwenye malengo yao, lazima washikamane na wawe kitu kimoja. Lakini kama kutakuwa na matabaka ndani kwa ndani, kutakuwa na makundi, basi maana yake interest itakuwa tofauti. Kama watakuwa wana interest tofauti, tafsiri yake malengo hayawezi kukamilika, kwa sababu inawezekana ukiwauliza watu wa pande zote mbili, kwa mwekezaji na upande wa Mangungu huku, wote watakwambia tunataka tuone Simba inafanya vizuri na inashinda mataji na nini, lakini uhalisia kuna motives ziko nyuma ya hayo malengo, kutokana na kila upande una interest ya aina gani. Tafsiri yake ni kwamba kila upande utakuwa unajifichia kwenye kivuli cha kusema tunataka tufanikishe klabu ifanye vizuri, lakini nyuma ya pazia ina vitu inavifanya kwa ajili ya interest zake wenyewe, jambo ambalo kwangu mimi sioni kama lina afya kwenye klabu ya Simba, kwa sababu mwisho wa siku watarudi watanyoshana tena vidole. Na ndio maana mimi naamini kama wanataka wahakikishe malengo yao yanatimia kama walivyojiwekea, basi hakuna shaka watu wote wanatakiwa kuwa na interest moja, motives ziwe za kufanana. Isije kuwa kuna mtu pale anataka Simba ifanye vizuri ili aendelee kukaa madarakani kwa muda mrefu. Isitokee pale kuna motives, kuna mtu anataka aonekane bora kuliko mwenzie. Kwa hiyo kuna baadhi ya sajili anazifanya ili yeye aonekane amefanya kitu cha msingi kuliko upande mwingine. Mimi naamini upande wa mwekezaji na upande wa chairman Mangungu hawako pale kwa ajili ya kushindana wenyewe kwa wenyewe. Wao wako kwa ajili ya kukaa pale kuiandaa timu ambayo ina uwezo wa kwenda kushindana na timu yoyote ambayo inapita kwenye njia yake.
Sasa Chisano,